Rahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf azim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika darasa iliyopita tulielezana namna ya kutengeneza dawa ya maumivu ya kichwa, dawa ya mtu ambaye anaumwa na kichwa, na tukaeleza namna ya habati sauda inavyotumika. Sasa leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakueleza pia dawa ambayo inatibu pia maradhi ya kichwa. Hii ni sehemu ya pili. Inshallah, naomba unisikilize kwa vizuri sana na usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini na ubonyeze alama ya kengele ili kila darasa nitakayoiposti wewe uwe wa mwanzo kuituma. Inshallah, kitabu chetu ni hichi ambacho tunaenda nacho cha Kiarabu, lakini mimi nitatafsiri kwa lugha ya Kiswahili. Kitabu ni hichi. Inshallah, ukijiunga na grupu langu la WhatsApp basi utakipata hichi kitabu na Mwenyezi Mungu atakufanyia pesa, utajua mambo ya tiba na utajua dawa nyingi sana ambazo zinahusu tiba. Sasa maradhi haya yote nitakuwa naelezea maradhi ya aina mbalimbali pamoja na kutoa darasa lake, lakini ukitaka ufaidi kabisa, upate mambo ya ndani kabisa, basi jiunge na grupu langu la WhatsApp. Nitumie SMS kwa namba za WhatsApp 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. Ukijiunga na grupu langu la WhatsApp la mambo ya tiba, utalipia gharama kidogo tu ya kujiunga katika grupu langu la WhatsApp ili upate elimu hii ya tiba ya maradhi mbalimbali, upate kujisaidia wewe na familia yako, lakini pia upate kuwasaidia watu wengine. Kwa hiyo nitumie SMS sasa hivi, gharama kulipia ni ndogo tu ya kujiunga na grupu langu la WhatsApp. Aisha utapata elimu kubwa sana, utapata mambo makubwa sana katika grupu hilo la WhatsApp. Hapa nitakuwa naelezea tu, lakini ukitaka mambo ya ndani kabisa, basi utajiunga na grupu langu la WhatsApp kwa namba zangu hizo. Inshallah, dawa ya maumivu ya kichwa part 2. Leo tunasema hivi. Anasema katika hadithi liwaj'i rasi, dawa hii inatibu maumivu ya kichwa. Anasema ta'khudhu waraqat az-zaitun wa uruquhu, anasema utachukua majani ya mti wa mzaituni, utachukua majani ya mti wa mzaituni. Ta'khudhu waraqa zaitun, utachukua majani ya mzaituni, wa uruquhu, lakini pia utachukua mizizi ya mzaituni. Kwa vitu viwili hivyo, utachukua majani ya mti wa mzaituni na kisha utachukua mizizi ya mti wa mzaituni. Ukishachukua vitu hivi viwili, watatubakhuhuma bilmai, utavipika kwa maji. Kwa utachukua vitu viwili, majani ya mzaituni na utachukua mizizi ya mti wa mzaituni, kisha ile mizizi na majani utaiosha vizuri, kisha watatubakhuhuma bilmai, vitu viwili hivi utavipika na maji. Utatia maji katika sufuria lita 2.5 au lita 3, kisha utatia majani ya mzaituni na utatia na mizizi ya mzaituni, kisha utavipika kwa pamoja. Hutii chumvi wala sukari. Wanasema kisha ukishaiva vile vitu utachuja, sawa, kama vile unavyochuja chai, maana yake ile maji yatakaa sehemu yake na ile mizizi na majani yatakaa sehemu yake. Anasema watumadmadhu bidhalika almau, ukishafanya hivyo yale maji yake utakuwa unasukutua na mengine utakuwa unajipaka kichwani mwako. Anasema sawa, fa innahu, hakika mtu akifanya hivyo, yaskunu waj'u ra'si, yatatulia yale maumivu ya kichwa biidhnillahi ta'ala, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sasa chukua vitu viwili, ima anasema chukua vitu viwili, chukua majani ya mzeituni kisha chukua na mizizi ya mzeituni, kisha baada ya hapo yale utachemsha na maji lita 2.5 au lita 3, kisha baada hapo utachuja yale maji utakuwa unasukutua na mengine utakuwa unajipaka kichwani mwako. Kwa mtu mwenye maumivu ya kichwa, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala utapona maradhi yako. Ndio maana akasema ta'khudhu waraqa zaitun wa uruquhu wa tatbakhuhuma bilma'i wa yumadmad bidhalika alma'u, anasema fa innahu yaskunu waj'a ar-ra'si biidhnillahi ta'ala. Ukifanya hivyo maumivu yako ya kichwa yote yatapona kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa fanya hivyo na inshallah jitahidi ujiunge kwenye grupu langu la WhatsApp kwa gharama ndogo tu ambayo unaweza ukatoa nikakuunga katika grupu langu la WhatsApp. Ukihitaji kujiunga katika grupu la WhatsApp ili upate mambo kama haya, basi nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 93 59, 0777 79 93 59. Nasomesha vitabu hivi vya tiba kwa lugha ya Kiswahili. Hichi ni cha Kiarabu, lakini nitakuwa nakisomesha mimi, nitakuwa na tafsiri kwa lugha ya Kiswahili. Kwa jitahidi jiunge kwenye group la WhatsApp ili upate faida kama hizi za elimu ya tiba, upate kuwasiliana na watu wengine na wewe upate kujua. Elimu ya tiba ni elimu nzuri sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameelezea sana katika hadithi mbalimbali ili watu wajifunze elimu ya tiba. Kwa hiyo nitumie SMS sasa hivi ili nikuunge katika grupu langu la WhatsApp. Mwenyezi Mungu atufanyie pesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.